3:45 nisomewe.
Haya, 3:45.
Alafu baada ya 5:45 nataka
Atulia usomewe moja kwanza. Haya, 3:45. Kaa hapo tu, ukimaliza usiketi, ukimaliza kuuliza. Ikisomwa utaendelea. Dakika zako ni mbili, 1.5 imebaki.
3:45. Haya, ngapi?
Haya, 3:45.
45 3 Qurani.
3:45. Haya, acha niipate niisome. Inasema hivi, kitabu ni cha Qurani 3:45. Kitabu ni cha Al-Karim. Acha niipate hapa mtihani, alafu hii microphone mtihani kweli kweli.
Ile sehemu ya pili.
Inasema hivi, acha niisome tu jinsi ilivyo. Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika.
Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu,
Kwa kutamkwa nini?
neno tu litokalo kwake.
Sasa naomba pale kwa kutamkwa neno. Hilo neno, huyo neno ni nani kutamkwa neno? 1:1 Yohana. Mlinganishe pale, muniweke wazi.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Haya, nafikiri ndugu yetu Moses swali alimaliza. Ameuliza kwamba katika Quran Jibrili anamwambia Bikira Mariam kwamba atamzaa mtoto pasi na kuingiliwa na mwanaume bali kwa kutamkwa neno. Alafu ameunganisha na kitabu cha Yohana 1:1 ambacho kinasema hapo mwanzo palikuwa na neno, nalo neno lilikuwa Mungu, kuonyesha kwamba huyo neno ambaye ni Yesu ama Isa bin Mariam ni Mungu. Waislamu sijui kama mnakubaliana na hilo.
Nilikuwa na lingine la pili, mwalimu keti kidogo tu.
Dakika zako ziliisha mzee, zilikuwa ni dakika 2 na swali ni moja peke yake.
Keti kidogo. Naomba swali la pili tu. Naomba.
Sasa naona tumekupa nafasi, tumekupa kidole, unataka mkono. Haya, ndugu zetu Waislamu, tujibu hilo swali ambalo limeulizwa na ndugu yetu Musa. Dakika zako ni 5.
Anaitwa Musa eh?
Anaitwa Musa.
Ah. Ameuliza swali zuri, kumbe anataka kueleweshwa. Akauliza huyo neno, yani akatoa Qur'ani tamko la Allah akalinganisha na Yohana 1:1.
1:1.
Soma Yohana, wachana Qur'ani sasa.
1:1 Yohana.
Si ametuhamisha kiujanja, angeenda hapo moja kwa moja tu.
Angeenda moja kwa moja hapa kwa Yohana. Yohana 1:1.
Mahali kokoma unasimama, alafu nimfundishe huyu Musa.
Hapa mwanzo kulikuwako neno.
Koma eh? Ulikuwa mwanzo wa nini? Lazima uelewe ulikuwa mwanzo wa nini? Wa kupika, mwanzo wa kulia, mwanzo wa kucheza, mwanzo wa nini? Mwanzo 1:1. Ndio nakujibu hivyo sasa. Mwanzo 1:1. Enda 3 kabisa.
1:3 inasema Mungu akasema.
Twende mwanangu. Mungu akasema, kumbe Mungu alikuwa anaongea. Akiongea kinafanyika jambo fulani. Mungu ni wa kuzungumza. Vile ulikuwa umenyamaza hapo, usingesema nisomee Qur'ani, hakuna mtu angejua. Kwa hiyo tamko haliwezi kuwa mbele ya mzungumzaji, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni elimu ya Kikristo Kristo. Hakuna mtu sauti yake inaweza kuwa mbele ya mzungumzaji, hakujawahi kuwa. Mungu akasemaje?
Inasema neno hutamkwa kweli. Inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Nini? Kumbe nuru ni tamko la Mungu, lakini hujamuita hiyo nuru ni Yesu. Twende.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Twende.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Kumbe hata giza ni tamko la Mungu, aliliita giza likawa giza mpaka leo huwezi badilisha. Kwa hiyo kama unatafuta Yesu ni Mungu, si Mungu. Alikuwa hivi 1:14 kitabu cha hiyo hiyo Yohana. Ndio nikufundishe, hawezi kuwa Mungu.
1:18 nasema
Twende mwanangu.
naye neno alifanyika mwili.
Hey! Huyu neno tamko la Mungu lilifanyika mwili vipi? Kwa sahani?
Sio kwa sahani mwanangu. 1:26 Luka, akafanyika mwili, akawa mimba, mwisho akaitwa mtoto. Ndio tulisoma pale, akavalishwa napi. Kumbe ni tamko la Mungu. Kwa hiyo Mungu anabaki kuwa Mungu na ile nayo ni tamko linakuwa kitu kingine. Kama hivi Zaburi 33:9. Wewe
33 9 Zaburi inasema 33:9 inasema Zaburi.
9 Soma mwanangu.
Nishafika 9.
Fika soma.
Maana yeye alisema
Yeye alisema.
Maana yeye alisema ikawa.
Ikawa.
Na yeye aliamuru.
Aliamuru Shuka sasa hiyo 33:6.
ikasimama.
Kwa hiyo Mungu yeye husema tu, aliposema Mariamu zaa, akazaa bila hata kuingiliwa, mtoto akaja tu duniani.
Inasema
Kwa hiyo si hatushangai na hiyo.
Kwa neno la Bwana, mbingu zilifanyika.
kwa neno la Bwana Kumbe hata mbingu ni tamko la Mungu, kama vile Yesu.
Na jeshi lake lote,
malaika, nyota na takataka zote zile ambazo hatuzioni, tamko la nani?
Kwa pumzi ya kinywa chake.
Hiyo yote ni tamko, akitamka inafanyika. 19:4 Mathayo, haraka haraka mwanangu.
19:4. Kitabu ni cha Mathayo mtakatifu kwenye kuandika.
Twende mwanangu.
Inasema 19:4.
Kwa hiyo Yesu mfanye Yesu wewe Mungu, hata harufu hana ya umungu.
Inasema nitasoma kama ilivyoandikwa. Akajibu akamwambia, Naam.
nani huyo Yesu huyo?
Hamkusoma?
Hamkusoma nyinyi
ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo,
yeye aliyewaumba mwanzo,
yeye aliyewaumba mwanzo, aliwaumba mtu mume, na mtu mke.
naam, mtu mume Yesu alikuwa mwanaume, mama yake waliumbwa mwanzo. Mama aliumbwa mwanzo akiwa mwanamke. Yesu akaumbwa kwa tumbo akatoka akiwa mwanaume. Aliyewaumba mwanzo ndio Mungu huyo, si Yesu. Barikiwe sana Musa. Bado zipo Mtoto Akaleta ujanja 18:18 Luka.
Tujinapa.
Mtoto huyu.
Ujanja sana. 18:18.
Unajua hii dini bila ujanja ujanja haiendi. Twende mwanangu.
Ujanja muhimu. Inasema Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza Akisema, mwalimu mwema.
naam. nini? Aliitwa mwalimu mwema. Sasa Yesu anakataa, wewe unasema hajakataa. Teremka.
Nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia Mbona unaniita mwema?
nini?
Tano zimekatika. Sasa ungejibu swali tu, waache kupita pita kando.
Huyu mwenyekiti huyu.
Tano zimeisha. Mwalimu Tito, hebu mkague huyu mzee. Haya, dakika ni 5 za Wakristo. Je, swali hilo liloulizwa swali nzuri tu limejibiwa ama ni kulalamika?
Yaani alikuja kulalamika. Kwanza lao angejua swali hilo angeligusa, kwa sababu mwalimu nitatumia maandiko yake.
Safi.
Twende katika Mathayo 19 aya 4 aliyoisoma.
19:4.
Aliyoisoma nitatumia tu maandiko yake. Kumbe tatizo ni kusoma. Yaani kuelewa anachokisoma ndio mtihani.
Inasema.
Inasemaje?
Akajibu akawaambia,
sasa huyu ni Yesu akajibu akawaambia,
hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo.
Subiri mwalimu, nani aliandika kitabu cha Mwanzo? Ni Musa, sawa?
Musa kabisa.
Musa ndiye aliandika kitabu cha Mwanzo, na Yesu mwenyewe alipouliza swali aliwaambia hamkusoma kule Mwanzo. Sawa mwalimu Sasa soma Mwanzo 1:1.
kabisa. Mwanzo 1:1 inasema hivi.
Inasemaje?
Hapo mwanzo.
Hapo mwanzo.
Mwanzo. Mungu aliziumba mbingu na nchi.
ndio Kitabu hicho cha Mwanzo kimeandikwa na nani?
Musa.
5:45 kitabu cha Yohana, soma.
Yohana 5:45.
Wewe hapo kwa university ya bure.
5:45 Yohana.
Soma.
Inasema Biblia takatifu.
Sasa Yesu mwenyewe anasemaje?
Anasema hivi.
Anasemaje?
Msidhani ya kwamba mimi.
Yesu anasema msidhani ya kwamba mimi
nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki.
Ndiyo.
Ndiye Musa mnayemtumaini.
Ndiyo.
Ninyi. Kwa maana kama mngelimwamini Musa,
kama mngeliamwamini Musa, Kwa nini?
mungeniamini mimi. Kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Musa Aliandika habari za nani?
Za Yesu.
Kwa hivyo enda katika habari za Musa, Mwanzo 1:1 soma.
Inasema hapo mwanzo Mungu
Ndio. Na Musa aliandika habari za nani?
Yesu.
Kumbe huyo Mungu ni nani?
Yesu.
Wewe. Huyo umekufa.
Anajifanya ako kwa simu.
Anajifanya kwa simu. Sasa mwalimu, andiko alilolitoa la pili, Zaburi 33 aya 6.
Naam. Anaitisha aya kwa simu. 33:6. Inasema hivi?
Ndio.
Inasema Biblia Takatifu.
Ndio.
Kwa neno la Bwana.
Kwa neno la nani?
Bwana.
Subiri, weka kidole hapo.
Imeweka.
Tuangalie neno la Bwana. Huyu Bwana ni nani? 13:13 Yohana.
Inasema ninyi mnaniita mwalimu na Bwana. Ndivyo mnenavyo.
Kwa hivyo Bwana ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hivyo neno la Bwana lilifanya nini?
Mbingu zilifanyika.
Kwa neno la Bwana ambao ni nani?
Yesu.
Kumbe ndiye Sasa hili neno lina uwezo kufanya.
aliumba.
Alisoma Marko mwalimu 4:39. Tuangalie hili neno linafanya nini? Soma 39.
Marko 4 4:39 kitabu cha Marko.
Tunamzungumzia neno alafu akatusaidia neno ni Yesu. Ubarikiwe mzee.
Inasema hivi.
Ndio.
Inasema hivi.
Ndio.
Akamkakaumea upepo, akaukemea upepo.
Yesu akaukemea nini?
Upepo.
Kwa kutumia nini?
Neno lake.
Kwa hivyo hili neno linaweza tuliza nini?
Upepo.
Hili neno linaweza Unaona?
Linaweza umba. Kabisa.
Hili neno linaweza ponya. Vipi? 8:16 Mathayo, changamuka. Unaniangalia nikupeleka msikitini.
8 ngapi?
8:16 Mathayo.
Mathayo inasema hivi?
Ndio.
Hata kulipokuwa jioni,
kulipokuwa jioni kama saa hii,
wakamletea wengi wenye pepo,
waleta wengi wenye pepo kwa Yesu, Yesu akawatoa pepo Aha, kumbe Yesu ambaye ni neno anatoa pepo kulipitia nini?
akawatoa pepo. kwa neno lake. Neno lake.
Kumbe hili neno linaweza tuliza linaweza toa Unaona?
bahari, pepo.
Yesu ni neno, utatema mate hadi asubuhi. Mwalimu.
Naam.
Sasa huyu jamaa ni mzuri. Mwalimu.
Naam.
1:1.
Ngapi?
Yohana.
Hapo mwanzo kulikuweko neno.
Na hapo mwanzo kulikuweko neno.
Naye neno alikuweko kwa Mungu.
Ndiyo.
Naye neno. Neno.
Ndiyo.
Alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu. Huyu Mungu mwalimu alitabiriwa kupitia Yohana Mbatizaji, sawa?
Naam. Safi.
Tulisoma Isaya 40 aya 3 mwalimu. Alikuwa anatengeneza njia ya nani?
Mungu wetu.
Ya Mungu. Luka 1:76.
Luka 1:76.
Mapito mapya hujaisikia.
Ndani ya Biblia Takatifu.
Ubarikiwe.
Inasema maandiko matakatifu.
Inasemaje?
Pumzi ya Mwenyezi Mungu. 76.
Ndio.
Nawe mtoto ataitwa nabii wake aliye juu.
Mtoto huyu ataitwa nabii yake aliye juu.
Kwa maana atatangulia mbele za uso wa Bwana.
Sasa huyu Yohana atatangulia mbele ya uso wa Bwana.
Umtengenezee njia zake.
Atengenezee njia zake.
Wajulishe watu wokovu.
Ajulishe watu wokovu.
Katika kuwasamehe dhambi zao.
Huyu Mungu ambaye ni Yesu atawasamehe dhambi zenu.
Kwa njia ya rehema za Mungu wetu.
Na kwa njia ya rehema za Mungu wetu.
Ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu Mwokozi mwalimu, Isaya alimjua kama nani?
Naam.
43:11 kitabu ni cha Isaya.
43:11. Kitabu cha Isaia.
Ubarikiwe.
Maandiko matakatifu.
Ndio.
Mimi Na mimi.
Mimi. Ndio.
Mimi ni Bwana. Zaidi yangu mimi Hapana mwokozi.
hakuna nini? Hapana nani?
Mwokozi.
19:10 Luka.
19:10 Luka inasema.
Ndio.
Inasema kwa sababu mwana wa Adamu.
Moses ubarikiwe.
Mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu ndio nini kilicho fanya nini?
alikuja kutafuta na kuokoa kile kilicho Potea.
Ndio hawa.
Haya.